25 King James Version. In Swahili it's called Mambo ya Nyakati. Amaziah or Amaziah or Amaziah was 25 years old when he began to reign, and he reigned 29 years in Jerusalem. His mother's name was Jehoaddan of Jerusalem, verse 2. And he did that which was right in the sight of the Lord, but not with a perfect heart. Now it came to pass when the kingdom was established to him that he slew his servants that had killed the king his father. My interest, go back, go back, go back, verse 2. He did that which was right in the sight of the Lord, but not with a perfect heart. Tell your neighbor, a perfect heart. Tell your neighbor, there is something called a perfect heart. He became a king at the age of 25.
Alifanyika mfalme katika umri wa miaka 25.
Ask your neighbor, at the age of 25, what were you? This one was already a king at age 25.
Alikuwa mfalme katika huo umri wa miaka 25.
He was in charge of the kingdom of Judah.
Yeye alikuwa mwenye ukuu wa ufalme wa Juda,
And his father before him was a man called Joash.
na babake kabla yake alikuwa anaitwa Joashi.
Joash became a king at the age of 7.
Babake alikuwa mfalme akiwa miaka 7.
7!
Miaka 7 akawa mfalme.
He became a king. So nobody is too young to become a king.
Kwa hivyo hakuna ambaye ni mchanga sana kuwa mfalme.
As long as you have people around you to guide you in the right way.
Mradi uko na watu kando yako kuelekeza vizuri.
So this Amaziah, at the age of 25, he was a king.
Kwa hivyo alikuwa mfalme katika miaka 25
And he began to reign, and he reigned for a whole 29 years.
na akakuwa mfalme kwa miaka 29.
And the Bible is making us know that whatever he did was right.
Biblia inatuelezea chochote alichofanya ilikuwa sawa.
In the eyes of God, it was okay.
Kwa macho ya Mungu ilikuwa sawa, ilikuwa nzuri, ilikuwa sawa.
It was good. It was in order. But there was a problem.
Lakini kulikuwa na shida.
His heart was not perfect.
Moyo wake haukuwa sawa.
When you read that same scripture in NIV,
Ukisoma andiko hilo katika nakala ya NIV
it will give you another interpretation of a perfect heart.
itakuonyesha moyo ulio sawa unakaa vipi.
It says he did what was right, but not with a loyal heart.
Inasema kuwa alifanya yale yalikuwa sawa, lakini hakuwa na moyo ambao ulikuwa.
So a perfect heart is a heart that is loyal.
Kwa hivyo moyo mzuri ni ule ambao unafanya mambo kwa njia ama kwa moyo wote.
Is a heart that gives itself to something wholeheartedly.
Ni moyo ambao unajitolea kabisa kwa vyovyote vile.
Look at me, I want you to understand who we are talking about. Amaziah, these were some of the things he did.
Yule Amaziah, haya ni mambo kadhaa ambayo alifanya.
By the time he was becoming a king, it was after his father had been murdered.
Alipokuwa mfalme ni baada ya babake kuuawa.
And one of the things he did was he handled the people who murdered his father. He killed them.
Kwa hivyo aliwaua wale watu ambao walikuwa wamemuua babake,
And he did not kill their children.
na pia hakuwaua watoto wao,
Because the Bible says that the children will not suffer for the sins of their fathers.
maana Biblia inasema kwa watoto hawataumia kwa dhambi za baba zao.
And there was a lot of disorder in the kingdom.
Na kulikuwa na mambo mabaya mabaya katika huo ufalme.
And so he began to organize men, and he gave people to be captains over certain groups of people.
Kwa hivyo akawatafuta viongozi katika vikundi tofauti tofauti vya watu.
He also realized that the house of God was in ruins.
Kwa hivyo pia akagundua kuwa nyumba ya Bwana haikuwa katika hali nzuri.
There are some walls that had fallen down in the house of God.
Kulikuwa na kuta ambazo pia zilikuwa zimeanguka katika nyumba ya Bwana.
There were things that were not in order.
Kulikuwa na mambo ambayo hayakuwa katika hali zao nzuri.
There were items that had been stolen from the house of God.
Kuna vyombo ambavyo vilikuwa vimeibiwa kutoka katika nyumba ya Bwana.
And so even though he was only 25,
Hata kama alikuwa miaka 25 tu,
he knew that the first thing he wanted to do after sorting the killers of his father
alijua jambo la kwanza la kufanya baada ya kuwaua waliomuua babake
was to put the house of God in order.
ni kuiweka katika nyumba ya Bwana katika hali nzuri.
And the Bible says, in the days of Moses, Moses had taught the children of God
Biblia inasema katika siku za Musa, Musa alikuwa amewaambia watoto wa Mungu
that there was a special collection that was supposed to be done.
kulikuwa na matoleo spesheli ambayo ingefanywa.
And this special collection was money that was being taken from God's people, or rather the people were bringing money to the priest.
Watu walikuwa wanaleta pesa kwa makuhani,
And This money only had one duty.
Na hii pesa ilikuwa na kazi moja tu,
It was to be used to repair the house of God.
ilikuwa kutumika kutengeneza nyumba ya Bwana.
It was to be used to make sure that the house of God looks the way it ought to look.
Ilikuwa itumike kufanya nyumba ya Bwana ikae sawa sawa.
It was to be used to beautify the house of God.
Ilikuwa irembeshe nyumba ya Bwana.
And all those years before Amaziah became king,
Na miaka hiyo yote kabla Amazia kuwa mfalme,
they were not collecting that money.
hawako wanakusanya hizo hela.
And so it was hard to keep the house of God in the right condition.
Kwa hivyo ilikuwa vigumu kuiweka nyumba ya Bwana katika hali sawa.
So he reinstituted that tradition.
Kwa hivyo akarejesha hayo maneno ya kutoa hizo hela.
And the Bible says that they took a very big sadaka something kind of box.
Na Biblia inasema wakaleta sadaka kubwa sana,
They would put the box outside the temple.
wakaweka sanduku pale nje ya hekalu.
And people from all over the kingdom will come with their money.
Watu kutoka kila pande ya ufalme walikuja na pesa zao,
And every day the priest would take the box and empty it and take it back for more collection.
na kila siku kuhani angeenda achukue hilo sanduku, atoe hela na alirudishe pale.
And so the house of God was rebuilt.
Kwa hivyo nyumba ya Bwana ikajengwa tena.
And so the beauty of the house of God was restored.
Kwa hivyo urembo wa nyumba ya Bwana ukarejeshwa.
And it came to pass that one day, this king was faced with a battle.
Kwa hivyo ikatokea siku moja huyu mfalme akawa kuna vita mbele yake,
And the people he was going to fight were stronger than him.
na wale watu ambao walikuwa wanapigana nao walikuwa wako na nguvu kumliko.
So he chose some people from his kingdom, from the tribe of Ephraim,
Kwa hivyo akawachagua watu kutoka Efraimu kumsaidia na hiyo vita, na akawalipa.
to help him with the battle. And he paid them. And he also took others from other tribes.
Na pia akachukua wengine makabila tofauti.
And the prophet of God came and he told him, these Ephraimites you are going to war with,
Na nabii wa Bwana akaja akamwambia, hao watu ambao unaenda kupigana nao,
God does not want you to go with them,
Mungu hataki uende nao,
even though they are part of your kingdom.
hata wao kama wao ni miongoni wa watu wa ufalme wako,
You have to leave them.
lazima wawache,
Otherwise, you will not succeed where you're going.
kama sio hivyo hautafaulu.
Aha. So what did the king do?
Mfalme alifanya vipi?
The king asked the man of God,
Mfalme akamuuliza yule nabii,
what about the money I have used to pay these guys?
na zile hela ambazo nimewapa, je, itakuwa vipi?
I have already paid them a lot of money to do this job.
Nimewalipa hela nyingi kufanya kazi hii.
And the prophet told the king, God is able to give you much more than what you have used.
Nabii akamwambia mfalme, Mungu anaweza kupea zaidi ya ile ambayo umetumia, wacha tu iwe.
Just let it go. And the king was wise enough to listen to the counsel of God through the prophet.
Na mfalme alikuwa na hekima ya kutosha kumsikiza yule nabii.
And so the morning of the war, all his army was gathered.
Kwa hivyo ile asubuhi ya vita, majeshi yake yote yalikuja
And he told the children of Ephraim, I'm sorry I cannot go with you.
na akamwambia wana wa Efraimu, samahani, hatutaenda pamoja, nendeni nyumbani.
Go back home. And they were so mad at him.
Wakasikia, wakakasirika sana, walimkasirikia sana, lakini ilitoka kutoka kwa mfalme.
They were so annoyed at him. But it came from the king. They could not force themselves in. And they went back home.
Hawangejilazimisha kuwa miongoni mwao, wakarudi nyumbani.
And the Bible says, when they went, they caused a lot of chaos on the way.
Biblia inasema walipoenda walifanya uharibifu mwingi kule njiani,
They behaved like robbers.
wakakuwa kama wakora, walikuwa wanawaibia watu,
They were robbing people. Yet trying to show that they were not happy with the king.
wakijaribu kuonyesha kuwa hawajafurahia yale mambo ambayo mfalme amewaambia, kile ambacho hawakujua
What they did not know was that it was an instruction in righteousness given to the king.
kuwa hilo ilikuwa agizo kutoka kwa Mungu kupeana kwa mfalme,
And it didn't matter that the instruction was going to annoy many people.
na haikujalisha kuwa hilo agizo lingewakasirisha watu wengi.
The guy was committed to follow God.
Mfalme alikuwa ameamua atamfuata Mungu,
And this made me understand that you do not have to be accepted and clapped for by majority.
na ikamfanya akaelewa si lazima ukubaliwe na upigiwe makofi na watu wengi.
It is better for people to be unhappy with you, but heaven is saluting you.
Ni afadhali watu wakukasirikia, lakini mbingu zinafurahia mambo ambayo unafanya.
It is better for you to have one friend who is leading you to God than have thousands who are leading you away from God.
Afadhali kuwa na rafiki mmoja ambaye anakuelekeza kwa Mungu kuliko kuwa na maelfu ambao anakuelekeza kwa shetani.
I love what this king did.
Anapenda kile huyu mfalme alifanya.
He did not bother to explain himself to the army.
Hakujali kujielezea kwa yale majeshi.
Imagine one king like this.
Tafakari mfalme mmoja kama huyo.
He could have feared that the army will Throw him.
Angeogopa kuwa yale majeshi yangemzidi nguvu, lakini akasema
But he said, the word of the Lord is stronger than all.
neno la Mungu liko na nguvu kuliko wote, lazima niweze
I must obey the Lord. And he discharged the army.
na akawaambia waende vita.
And in the eyes of God, that was counted as righteousness.
Katika macho ya Mungu hiyo ilionekana kama kuwa sawa mbele zake.
And they went for war.
Wakaenda zile vita.
And the Bible makes us understand, you will go and read the story at home, that when they went for the battle with the few that remained with him,
Biblia inafanya tunaelewa walipoenda zile vita, kuna wale wachache ambao walibaki,
there was such a mighty victory.
kulikuwa na ushindi wa ajabu.
You know, the prophet was very sarcastic when he was talking to the king.
Nabii aliwaelezea katika njia ambayo haikuwa ya kawaida.
Alisema hivi, wewe kama unataka kwenda, okay, nice time, go, victory, victory, go, victory, victory, hey, go. And they knew if a prophet talks to you like that,
Wakajua kama nabii atakuongelesha hivi, there is a problem.
hapo iko shida. So when they finally went for the battle, without this group of people,
Kwa hivyo walipoenda katika hiyo vita bila Waefraimu,
the Bible says they won such a mighty victory.
Biblia inasema kuwa walikuwa na ushindi wa ajabu sana.
The Lord scattered the other army
Mungu aliwatawanyisha yale majeshi mengi sana sana,
so much. But the king did one thing.
lakini mfalme akatenda jambo moja.
After he had scattered these people, and he had taken their property, because that is what they used to do when you go for battle,
Baada ya kuwatawanyisha watu hao na kuchukua mali yao, maana hivyo ndivyo walikuwa wanafanya,
he also took their gods and he brought them to his own home.
pia akachukua miungu zao na akazileta katika boma lake na akaanza kuziabudu.
And he began to worship them. And God sent another prophet to him.
Mungu akamtumia nabii mwingine
And he told the king, Amaziah, these idols, these gods could not save their owners.
na akamwambia mfalme, wewe Amazia, hizi miungu hazikuwaokoa wenyewe,
Now you are coming to bow down to them.
sasa wewe unakuja kuzinamia.
Cast these gods away and follow God.
Zitupe mbali hizi miungu na uweze kumfuata Mungu.
And do you know what the king said?
Je, wajua mfalme alisema vipi?
Have you become my counselor?
Je, wewe umekuwa mshauri wangu?
Wewe ndio unaniambiaga kitu yenye nafaa kufanya. Unafikiri sijui what is right? Eh? I have been a king for long, eh?
Nimekuwa mfalme kwa muda mrefu.
Kijana tembea polepole. The same guy.
Yule yule mtu, hivyo ndivyo alivyoambia yule nabii.
That is what he told the prophet. Who made you the king's counselor?
Nani alikufanya mshauri wa mfalme?
Who has sent you to the king?
Nani amekutuma kwa mfalme?
And the prophet looked at him and said, oh my God, your end has really come.
Na nabii akamtazama akasema, Mungu wangu, mwisho wako umefika.
And God has determined to finish you.
Mungu ameamua kukumaliza.
And for sure, after a short while, another army attacked him.
Na kwa kweli, baada ya muda mfupi, jeshi lingine pia likaja kinyume chake.
In fact, it is him who felt so proud.
Yeye akajiona akona kiburi, akajiona yeye akona nguvu zaidi,
He felt that he is so strong. He invited the king of Israel to go to come and fight with him. Remember, he was the king of Judah.
akamkaribisha yule mfalme wa Israeli aje apigane naye.
And the long story is,
Na hadithi ndefu ni hivi.
the king of Israel told him, ushaiona miba inaongea na mti?
Mfalme wa Israeli akamwambia,
Miba inaambia mti, kuja tupigane. Ushaiona? Wanatulia kwako. Wacha kunichokoza. And the Bible says, when they met, there was such an onslaught.
Biblia inasema walipokutana kulikuwa na
Walitandikwa vita vizuri mpaka the king of Judah, he was captured.
walikutandikwa.
And he died a disgraceful death.
Kwa hivyo walipopigana alishikwa na mfalme wa Israeli na akakufa vita ya aibu, kifo cha aibu.
What was the problem of this king?
Shida ya huyu mfalme ilikuwa nini?
What was the problem of this king?
Shida ya huyu mfalme ilikuwa nini?
I want us to go to the book of Luke 8:18.
Twende katika Luka 8:18.
I am about how you listen. Hey, consider carefully how you listen. New Living Translation says, so be sure to pay attention to what you hear. Pay attention to what you hear.
Kuwa makini kwa kile ambacho unasikia.
I like the Amplified. It says, be careful how you listen.
Kuwa makini vile ambavyo unasikiza.
Look at me, church.
Tazama.
How can Jesus tell people, be careful how you listen?
Je, ni vipi Yesu aweza kuambia watu Makinika vile ambavyo unasikiza, si kile ambacho unasikiza, vile ambavyo unasikiza.
Not what you listen. How you listen. The reason he did not tell them what you listen,
Sababu kuu ambayo hakuambia kila ambacho unasikia,
he was already referring to the word of God.
tayari alikuwa ananena kuhusu neno la Mungu.
He knew these people were listening to him.
Alijua hawa watu walikuwa wanamsikiza,
But there is a way of listening.
lakini kuna njia ya kusikiza.
The man of God, Job,
Mtumishi wa Mungu Ayubu alisema hivi
he said like this. He said, once you have spoken, twice I've heard.
kuwa umenena,
Lord, you have spoken only once, but I've heard that voice twice.
Mungu umenena mara moja tu, lakini nimesikia hiyo sauti mara mbili.
He said, pay careful attention to your heart as you hear my teaching. For to those who have open hearts, even more revelation will be given to them until it... There is something about how you and me listen to God.
Kuna jambo kuhusu vile wewe na mimi tunamsikiza Mungu.
There is something about how you listen to God speaking to you through a man of God or through his words.
Kuna jambo kuhusu vile ambavyo unasikiza Mungu akinena nawe kupitia mtumishi wake ama kupitia neno lake.
You can listen to somebody.
Waweza kumsikiza mtu,
Let me calm down. You can listen to somebody and what you hear.
waweza kumsikiza mtu na kile ambacho unasikia.
Let me put it this way.
Hebu niweke hivi.
I can speak to two people at the same time.
Naweza kuwanenea watu wawili mara moja,
And this one will hear something different from this one.
na mmoja atasikia kitu tofauti kulingana na huyo mwingine.
Have you seen that before? Even here, I am sure you will say, I heard this. Another one will say, I heard this.
Hata hapa kuna yule atasema nilisikia hiki, mwingine atasema nilisikia hiki.
So it is not just about listening or hearing.
Si kwa hivyo sio tu kwa kusikia ama kusikiza.
It is about how you hear.
Inahusu je, unasikia vipi?
When you read the Bible in the book of 2 Timothy, I believe it is 3:2 or thereabout.
Katika Timotheo wa pili 3:2
You don't have to open. The Bible makes us to hear, to understand that there is a certain kind of a people.
Biblia inatufanya tuelewe kuwa kuna watu fulani
They are always hearing and hearing and hearing.
wao wanasikia na kusikia na kusikia,
They are always hearing and hearing and hearing.
wao wanasikia na kusikia na kusikia,
But they are not able to comprehend.
lakini hawawezi kuelewa,
They are not able to come to a place of knowledge.
lakini hawafiki kwa mahali pa maarifa.
They hear and hear.
Wanasikia na kusikia.
What happened to Amaziah?
Nini kilimtendekea Amaziah?
He became familiar with the voice of God.
Akaanza kuizoea ile sauti ya Mungu.
Until when he was listening to the prophet,
Hata alipokuwa anamsikiza yule nabii,
he listened to him as if it is his age mate.
alimsikiza kama mwenzake tu wa kawaida.
I guess in his heart, he was saying, you prophet, but then you are one of my subjects.
Pengine katika roho yake alikuwa anasema, wewe nabii, wewe uko chini yangu,
I can actually make you leave this country.
naweza kufanya utoke katika ufalme huu,
I have power over you.
niko na nguvu juu yako.
He did not discern
Yeye hakuweza kuelewa
that at that time it was the same God who had spoken to him at that time.
kuwa wakati huo ni Mungu yule yule ambaye alikuwa amemnenea wakati mwingine.
And what is this that made him listen to the second prophet differently from the first one?
Na ni nini kilimfanya amsikize nabii wa pili tofauti na vile ambavyo alimsikiza wa kwanza?
By the time the second prophet was coming to him,
Wakati ambapo nabii wa pili alimkujia,
his heart had already departed from God.
moyo wake tayari ulikuwa umetoka kwa Mungu.
Have you ever seen somebody coming to ask you,
Je, umewahi mtu akikuja kuuliza,
nasikia kuchukua deni kama ya ka 20,000 hivi, unaona aje? Ashajaza forms. Ashajaza forms, eh? Ameshajaza nini? Huyu ni mtu anataka kusikia kile unasema. They are not interested. Or even a better example, you have decided I am getting married to this girl. Come rain, come sunshine.
umeamua nitamuoa huyu jamaa ama huyu msichana,
And then you come to your man of God.
unakuja kwa mchungaji,
Papa, unaona aje? Papa, unaona aje? Your heart is not perfect.
moyo wako hauko sawa.
Why?
Mbona?
You have Already decided.
Tayari umeamua,
You have already taken action that you already know is contrary to the way of God.
tayari umechukua hatua ambao unajua ni kinyume na neno la Mungu,
And no matter what you are told,
na haijalishi utaambiwa nini,
no matter how you are told,
haijalishi utaambiwa vipi,
your heart before God
moyo wako mbele ya Mungu hauko sawa, hauko sawa, hauko vizuri kwa wote.
is not perfect, is not loyal, is not wholehearted. This king could not be rebuked.
Mfalme huyu hangeweza kuambiwa chochote,
He was beyond rebuke.
hangeweza kuambia, alikuwa zaidi ya kuambia jambo lolote.
He was looking at the many wonderful things he had done in the name of the Lord.
Alikuwa anaangalia mambo mengi ambayo amefanya katika jina la Mungu.
And he could not take rebuke anymore. When you are a man of God or the people who have authority in your life,
Kama mchungaji wako ama wale ambao wako na mamlaka juu yako,
when the word of God cannot correct you anymore,
kama neno la Mungu haliwezi kukukosoa tena,
you are headed towards destruction.
unaelekea uharibifu.